Wekundu wa Msimbazi Simba leo walikuwa na mkutano wao mkuu wa klabu, lakini mengi yameweza kuzungumzwa, na moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa na mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu amesema kwa kuwa klabu hiyo inasafiri na kushiriki michuano mikubwa Afrika, wanatarajia kuanzisha chaneli mtandaoni kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kifaransa, huku akisema kwenye bajeti ya 2024 2025 mitandao ya kijamii ya Simba inatarajiwa kuingiza shilingi milioni 400. Lakini pia amezungumza na kusema kwamba wamezungumzia suala la digital platform kwenye bajeti ya msimu wa 2024 2025 mitandao ya kijamii ya Simba inatarajiwa kuingiza shilingi milioni 400 na mchakato unaoendelea. Timu yao inasafiri na kushiriki michuano mikubwa Afrika, wataanzisha chaneli kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kifaransa. Lakini pia akasema kama bodi wanaunga utekelezaji wa mradi wa miundombinu. Mwisho akatoa shukurani kwa serikali. Tunasafiri nchi mbalimbali na maafisa wa balozi wa mikoa akiwa wanashirikiana ili kila kitu kwenda vizuri. Sisi Simba Sports Club tutaendelea kuunga mkono serikali, tunafikia hatua ya mwisho ya mabadiliko, lakini mabadiliko yoyote lazima yatakuwa na maumivu. Nadhani tuvumilie ili tumalize haya yote kwa pamoja. Hicho ndo kitu ambacho alikizungumza Murtaza Mangungu, lakini kubwa zaidi akamshukuru Rais wa Simba Mohamed Dewji kwa hotuba nzuri pamoja na kusisitiza wanachama na wapenzi wa Simba kwenda viwanjani kuiunga mkono timu yao. Kadhalika anasisitiza sana umuhimu wa kutumia bidhaa zinazotokana na wadhamini wao. Lakini kubwa zaidi pia Mohamed Dewji Mo, moja kati ya kitu ambacho alikizungumza rais wa heshima huyu ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, aliweka wazi na kusema kwamba aliweka wazi na kuonesha wapenzi na mashabiki wa Simba ramani mpya ya Mo Simba Arena, akisema huo ni mradi mkubwa ambao utaweka msingi wa mafanikio ya klabu hiyo baadaye. Na ramani hiyo bana mpya, mradi mkubwa ambao utaweka msingi wa mafanikio yao baadaye. Wanatarajia kujenga kambi bora ya mazoezi, itakuwa na gym, majengo ya malazi, kituo cha lishe, bwawa la kuogelea, kituo cha burudani, viwanja vitano vya kisasa. Zaidi ya hayo, kujenga makumbusho ya klabu na kuanzisha chuo cha maendeleo ya vijana ili kulea vipaji vya soka nchini. Ili kufanikisha yote haya, wanasubiri mchakato wa mabadiliko ya Simba ukamilika. Wako katika hatua za mwisho. Ujenzi wa miundombinu hii unakuja na gharama kubwa, ni ngumu kuanza ujenzi bila mfumo kubadilika. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yamejitokeza katika mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans. Maoni yako kwa haya ambayo yanaendelea tujuze, na kubwa usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.